Tafa na Tekla wakawa wameshtuka sana, huku Tekla akionekana kushtuka zaidi. Tekla akamuuliza Tafa kwa sauti ya chini, Miriam wa ofisini? Tafa akajibu kwa sauti ya chini pia, ni yeye. Tekla akauliza anataka nini saizi? Tafa akajibu sijui, na hajawahi kuja hapa kwangu hata siku moja. Tekla akasema kwa vyovyote atakuwa ameshaiona gari yangu hapo nje, nimeshafedheheka. Tafa akamuuliza Tekla, tunafanyaje? Kabla Tekla hajajibu, mlango ukagongwa tena. Hodi. Tekla akamwambia Tafa, kuchelewa kufungua kutazidi kutengeneza picha mbaya zaidi. Wewe nenda kafungue mlango, mimi najua nini cha kufanya. Tafa akainuka na kwenda kufungua mlango. Miriam akaingia. Tekla moja kwa moja akamwambia Miriam, siamini ninachokiona. Tafa, umeona Mungu anavyokupenda. Tafa akabaki ameshangaa. Miriam akamwambia Tekla, hata mimi siamini ninachokiona. Wewe nyumbani kwa Tafa saa hizi. Tekla akamwambia Tafa, sioni sababu ya kutumia njia tuliyoijadili, kwa kuwa mwenyewe amekuja, tumwambie tu. Tafa akakaa kimya, huku moyoni ameshtuka, akawa anajiuliza Tekla anataka kufanya nini. Akawa anajiambia Tekla ataharibu kila kitu. Tafa akajiuliza afanye nini? Akajiambia aage kuondoka, lakini hakupata majibu. Akaona busara ni kuendelea kukaa kimya. Miriam akauliza kwa shauku, mniambie nini? Tekla akamwambia, unakumbuka nilichokuambia leo ofisini kwamba unamjua mwanamke anayeisumbua akili ya Tafa ambaye ni mke wa mtu? Ukaniuliza nani? Nikakwambia nitakwambia siku nyingine. Tafa akaanza kuona Tekla amesha haribu kila kitu. Miriam akauliza, ehe, ni nani huyo mwanamke? Tekla akamwambia, yule mwanamke ni wewe, na Tafa amekuwa akiniomba nimsaidie kufikisha huu ujumbe kwako, na hapa tulikuwa tunajadili kuwa kesho iwe itakavyokuwa, lazima Tafa akueleze kilichopo moyoni mwake, lakini jambo hili linatakiwa kuwa siri kubwa, isijulikane na yeyote isipokuwa sisi watatu.
MwambaFix.